Switch.
Kwenye swala la mahusiano Barnaba yuko vipi?
Barnaba ni very good guy. Hakuna mwanadamu ambaye anakosa mapungufu, lakini mapungufu yake ni madogo madogo sana, yanaweza kurekebishika. Lakini ni baba ambaye anaweza kuimudu familia. Yaani mnavyomuona huko nje ni kama kijana tu, yani mnaweza mkamchukulia ni kijana kijana tu, labda muuni muuni, lakini Barnaba ni baba kabisa wa familia, yani ni baba wa nyumbani. Akiingia nyumbani watu wanajua baba akaingia ndani ya nyumba.
Lakini pia ni kitu gani unakikumbuka sana na hutokuja kusahau toka umeanza mahusiano na Barnaba?
Kitu ambacho siwezi kukisahau ni hizi rumors za mama watoto, mara huyu kana ujauzito wa Barnaba, mara huyu hivi. Ndio hivyo vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Kiukweli mtu unajisikia vibaya kwa sababu uko kwenye mahusiano na mtu na unampenda na uko naye kwa muda mrefu. Ukisikia vitu kama hivyo haviwezi kukufurahisha, lazima vitakuumiza.
Yeah, najua kabisa. Na ikitokea Barnaba kakukosea na akajua kabisa kakukosea, ni njia gani huwa anaitumia kuweza kukuomba msamaha?
Ananitafutia kile kitu ambacho anajua nakipenda na alafu sina. Kama labda anapenda simu aina fulani, ataniletea hiyo simu huku akiniangukia, nisamee mke wangu, nimekosea, samahani. Yanaisha. Na anapenda sana kuomba samahani, yani kuomba samahani yeye achoki.
So powerful.
Safi.
Ogopa sana mtu ambaye anakuangukia.
Very powerful.
Anakuletea zawadi ambayo unajua huna, unaipenda, alafu anakuangukia.
Kukuomba msamaha. Pata picha sasa ndo unaipenda macho.
Jamani. Kiukweli nitakupenda mpaka maisha. Akiwa akakasirika au hana mudi nzuri, huwa unamjua vipi na huwa anakuaje?
Kwanza Barnaba ni mtu wa hasira sana, huwezi kuacha kuto kumjua kama amekasirika. Ni mtu wa kureact, ana hasira za karibu sana. Yaani hata kama kitu mnajibishana tu hivi kidogo, yeye ni anapanic. Yaani ni mtu wa, yaani ana hasira za karibu mno. Huwa ninamjua kwa haraka sana kama hapa nimemkosea, ni tumekoseana, na kuwa najua sana kwa haraka.
Na okay. Na ni kitu gani cha kishujaa? Ni kitu gani cha kishujaa alishawahi kukifanya kwa ajili ya mapenzi yenu?
Kwa naambiwa maneno mengi sana kuhusu mimi. Raya si mwanamke wa hadhi yako, Raya haendani na wewe. Kwa nini Raya umeshindwa kuona wanawake kibao kwenye karia yako ya huo mwanamuziki wako mkubwa? Kwa nini umeamua kumchoose Raya? Kwenye hilo swala alipambana sana kwenye mahusiano yangu mpaka mimi na leo hii kufika hapa mimi na yeye. Yaani vita vilikuwa ni vingi sana, maneno yalikuwa ni mengi mno, lakini mwisho wa siku alisimama kwenye misimamo yake na mpaka leo tupo.
Always kwenye mapenzi ikiwa watu wanapendana kwa dhati, vita huwaga havikosekani. Si unanielewa vizuri? Maneno ya hapa na pale huwaga hayakosekani, lakini kikubwa ni mmoja awe tu na msimamo ulionyooka. Ukiwa na wewe una msimamo wa kuyumbishwa na wengine, basi hamwezi mkadumu. Lakini ukiwa na msimamo wako wewe mwenyewe na kusimamia kwenye misingi yako, lazima mahusiano yenu au mapenzi yenu yatadumu. Si unanielewa vizuri?
Kabisa kabisa.
Yatakuwa imara. Na nataka kujua ni chakula gani huwa anapendelea zaidi hasa kikipikwa na wewe?
Anapenda sana wali, wali nyama, wali maharage.
Wazee wa nyama ndondo.
Kuna watu wa nyama hapo.
Wazee wa ubwabwa ndondo mpo?
Kuna watu hapa ukinunua mshikaki tu hapo ni ugomvi.
Unakumbuka kwa mara ya kwanza kugombana na Barnaba kama wapenzi ilikuwaje na chanzo kilikuwa nini?
Mara ya kwanza kugombana na ni haya matatizo tu ya wanawake. Unajua wanawake wana kitu kimoja, hawataki sehemu ambayo na mtu. Wasichana wengi walikuwa hawaioni thamani ya Barnaba akiwa yupo tu, lakini wakisha alivyojua tu yuko na Raya, kwa nini Raya akawa na Barnaba? Kwa hiyo ni wanajitahidi kuleta zile comfort kwenye maisha yangu ya mahusiano mimi na Barnaba, ili labda mimi na Barnaba tuweze kuachana. Tuna vile vitu nishindwe kuvumilia kutokana na usumbufu wao wa kumpigia masimu, kwa kumtumia mameseji, wa kumDM. Lakini mimi naelewa hiyo situation kwa sababu nimeshaamua kuwa na mwanaume mwanamuziki, kwa hiyo naamua kumvaa Barnaba. Kwa hiyo naelewa kazi yake, karia yake. Ndio maana mpaka sasa hivi hauwezi unaona tumekaa muda mrefu. Haya matatizo madogo madogo hayawezi kutokea tena.
Na nadhani kupitia hilo ndo sababu kopa la Barnaba pamoja na Raya bado linazidi kujaa.
Limekujaa.
Limejaa, likatoshea.
Limejaa. Tena limejaa ndi ndi ndi.
Maneno ya watu tupa kule, peleka pembeni.
Kwa nini uwe na Raya?
Kwa nini uwe na huyu? Kwani wewe inakuhusu nini eh? Nataka kujua ni tabia gani ya Barnaba upendezi nayo kabisa.
Uongo. Anaweza akakupigia simu, uko wapi? Na nafika hapo, niko njiani, nakuja hapo. Sipendi na nikata.
Hii kakutana nayo
Kama
Hiyo uongo.
sana.
nadhani kama utakumbuka hata kwa Mama Steve pia alishawahi kuiongea hii.
So.
The Switch.